Yo wagwan, karibu tena kwenye The Skankara Podcast na Brighton Davis, na leo naenda kulizungumzia dhumuni la maisha. Kipindi naandaa podcast episode ya jinsi ya kuigundua furaha yako ya maisha, ndo nilipoona kwamba kuna maana halisi ya kuongelea kusudi la maisha. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hawajui kusudi lao ni nini. Kwanza, kusudi la maisha ni nini? Kusudi la maisha ni ile sababu inayokufanya uone mwelekeo wa maisha na inayokupa maana ya maisha na kukufanya uamke kila siku. Ni kile kitu ambacho kinakufanya ujisikie kwamba huyu ndo mimi, yani ninavyoishi huyu ndo mimi, na ninapenda na ninatamani kuendelea kuwa hivi kila siku. You know what I'm saying? Kama unaishi kwa kufata directions za watu wengine, kama kwenye kila unachokifanya unahisi umepotea, kama kwenye kila kitu unachokifanya hakina msisimko, haujisikii kwamba hichi kitu kweli kina mvuto, kinanivutia mimi kuendelea kukifanya, basi jua bado hujaligundua kusudi lako. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo aidha haviwavutii, haviwapi chachu ya kuendelea kufanya tena na tena na tena, au wanajisikia tu like no, this is not okay, hawajisikii wenyewe wakiwa wanafanya hicho kitu. Bado hujaligundua kusudi lako la maisha. Kuna raha mtu ukiligundua kusudi lako la maisha. Furaha yake ni nini? Cha kwanza, inakupa direction ya maisha. Yani obvious wewe umeshajua bana, mimi kusudi langu ni kuwa presenter, kusudi langu mimi ni kuwa motivational speaker, kusudi langu mimi ni kuwa mbunge, kusudi langu mimi ni kuwa kiongozi. Yani hiyo ni direction ya one way, means focus zako zote kuanzia leo zinakuwa zinaona purpose yako kule, kwamba mimi natakiwa niwe kiongozi, so kuanzia leo najishape vipi ili mimi kesho niwe kiongozi. Umenielewa? Kitu cha pili, ukilitambua kusudi lako la maisha inakupa ile furaha ya ndani, kitu ambacho tumekiongea kwenye episode iliyopita, furaha ya ndani. Ukiweza kujitambua na kujijua wewe ni nani, amini utakuwa na furaha ya kweli ndani, utaenjoy kwa sababu unafanya kitu unachokipenda. Unataka kuja kuwa kiongozi kesho, umeanza labda kuwa kiongozi kwenye vikundi vidogo vidogo vya mitaani, vya kwenye makanisa, vya mashuleni, vyuoni. Ni kitu ambacho unakuwa unaishi kwenye kusudio lako ambalo umesha target kwa muda mrefu, au ndo umesha liprotect kwa muda mrefu, lakini unaliishi leo, means linaanza kukupa matumaini na furaha ya kweli kuanzia leo. Kitu kingine, utakuwa razi kukabiliana na changamoto ya aina yoyote itakayotokea njiani. Like kuna watu wengi wanaacha, wanaanzisha biashara lakini zinakufa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawezi kukabiliana na changamoto. Amini kama kuna kitu unakipenda na ndo umekiona ndo maisha yako, means changamoto zote zitakazotokea una deal nazo perpendicular. Yani lazima changamoto one by one iishi. Hauwezi ukazikimbia changamoto kwenye kitu ambacho unakiona ndo maisha yako. So ukiona unaweza kuzihimili na kuzicontrol na kuzipangua changamoto day after day, kwenye changamoto inayotokea yote unaifunika, unaipangua. Nikisema kupangua namaanisha unaikabili, sio kuikimbia. Means hapo unayaishi maisha yako, umeshagundua purpose yako na hiyo ndo furaha yake. Means unakuwa unakomaa. You know what I'm saying? So kwa nini watu wengi hawajui purpose yao ya maisha, hawajui kusudio lao la maisha? Cha kwanza ni hofu ya kujaribu vitu. Umeona, ukiwa unaogopa ogopa kujaribu kitu, kila kitu unaogopa kufanya vitu vipya, unabaki kwenye comfortability na kujua kile ambacho unakijua, obvious itakurudisha nyuma, kwa sababu unaweza kukuta dhumuni lako la maisha liko kwenye kitu fulani ambacho hicho kitu unakiogopa sana kukifanya, yani ukikifikiria tu unasikia kutetemeka, yani kwamba unajiona wewe huwezi kukifanya hicho kitu. So hicho kitu hicho kinakuzuia sana wewe kuyagundua madhumunio yako ya maisha. So jiachie, feel free kujaribu na kufanya vitu vipya kila siku, okay? Kitu cha pili ni pressure ya jamii. Watu wengi tunaishi under the society's pressure. Hii pressure ya jamii kukutaka wewe ufanye kitu fulani na fulani na fulani, na kuogopa kuwa mtu wa tofauti kwenye jamii, kwamba nitaonekana weird, sijui nitakuwaje kuwaje. Hicho ni kitu pia kinakuzuia wewe kuishi maisha yako kama unavyoyataka, kuligundua kusudi lako la maisha. Feel free. Hii jamii kila mtu ana lake la kusema, ufanye usifanye, kila mtu ana lake la kusema. So choose ambacho unaona kwako kiko sawa. Yani usikubali kuishi under the fear of the society, under the fear of judgment za watu ambao hawatakusaidia maisha yako kesho na kesho kutwa. You know what I'm saying?
Kitu kingine ni kutokujitambua. Jitambue man, jikalishe kikao sana. Mimi napenda sana kujikalisha kikao mimi mwenyewe, kujitathmini kwamba hapa sikufanya sawa, pale nilifanya sawa, hapa nilikosea hivi na hapa nilikosea hivi. Inanisaidia sana kujitambua tena na tena. Inanisaidia pia kurekebisha makosa haraka, kwa sababu kama leo nikijitathmini, leo siku yangu nzima nimefanya hiki na hiki na hiki, hiki kilikuwa productive, hapa nilizingua, hapa niliogopa, hapa nilifanya hivi, means kesho ninakuwa bora zaidi, nakuwa ninarekebisha changamoto zangu za haraka haraka. So fanyia kazi kujitambua sana. Kitu kingine, usikimbilie sana pesa kuliko maana. Umeona, sometimes watu wengine wanaingia njaa. Njaa inampelekea mtu anashindwa kuigundua purpose yake ya maisha. Like wewe sasa hivi unajua kabisa bana, mimi natakuwa nikasome na nikasomee kitu fulani na fulani na fulani. Labda sasa hivi una degree, lakini unajua kabisa natakuwa nikaongeze level za education, niende labda mpaka PhD, you know what I'm saying? Lakini wewe kwa sababu una njaa sasa hivi au una situation ngumu, unaweza ukakimbilia labda ajira za haraka haraka za mishahara ya kawaida au zisizokuwa na future yako, ili tu usort njaa yako sasa hivi. So tusikimbilie pesa sana, hebu portrait maisha yako mbeleni sana, kwamba una ndo kusudio lako ama ni njaa. Usiendeshwe na njaa, try to control njaa, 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 control njaa yako, au sio? Kuna jinsi ya kuigundua purpose yako ya maisha, au sio? Cha kwanza, jiulize maswali matatu kwa utulivu tu wewe mwenyewe. Jiulize kwanza, nini ninachokipenda? Jiulize pili, kwamba nini ambacho najisikia sana kukifanya. Cha tatu, jiulize ni wapi ninahisi niko alive sana, ni wapi najisikia nina amani sana. Umeona? Ukiweza kujiuliza maswali matatu kwa utulivu, utapata picha ya wewe ni nani, ni kitu gani unakipenda, ni kitu gani unaweza kukifanya kwa usahihi, na ni kitu gani unajisikia kabisa yes, ninavyokifanya najisikia amani, najisikia kuishi, najisikia afya. You know what I'm saying? So hivyo vitu vitakusaidia sana wewe kujitambua vizuri na kuanza kuiportray maana maisha yako. Kitu cha pili kitakachoenda kukusaidia wewe kuigundua kusudio lako la maisha ni kujaribu vitu tofauti tofauti. Nimeshakuelezea hapo juu. Jaribu vitu tofauti tofauti, usiwe muoga, usijiweke ndani ya box, usiogope kutoka nje ya mipaka yako uliyozoea kila siku, au sio? Kitu cha tatu, sikiliza intuition yako, sikiliza sauti zako za ndani. Unajua kila mtu anakuwaga na sauti yake ya ndani. Kuna namna una feel, kuna namna unahisi kwamba hichi kitu kina feel right. Kuna kile kitu tu hata kikitokea hapa ghafla tu, kuna sauti ya ndani inakwambia hicho kitu kikatae, hicho kitu ya kiko sawa. So jaribu ku pay attention kwenye sauti zako za ndani. You know what I'm saying? Nne na cha mwisho, usiogope kubadilika. Umeona, watu wengi wanaogopa mabadiliko, wanaona kama mabadiliko yanatisha. Obvious, mabadiliko yanatisha kwa mtu muoga, kwa sababu sometimes inabidi ukabadilikie kwenye situation ngumu ngumu. Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikakubadilisha kwa lazima, hata kama ulikuwa hutaki. So wewe mwenyewe kabla hujabadilishwa kwa lazima, jiandae kuwa mtu fulani, wanaitwaje sijui, yaani usiwe na kichwa kigumu, usiwe ni mtu wa kukaza kichwa. Ukifundishwa fundishika, ukielekezwa elekezeka. Kuwa mtu fulani wa kubadilika at any point. Usiwe ni mtu wa kuwa na imani ngumu ya kukaza kichwa like no, hichi kitu sijui niliambiwa na babu yangu. No, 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 no. Yaani hayo ni maisha ya kizamani, alafu utajichelewesha. Kubali kupokea na kubali kubadilika. So hii ni Skankara Podcast. Hiyo ni episode ya leo, ni jinsi ya kugundua kusudio lako. Je, wewe umeligundua kusudio lako la maisha? Je, umeligunduaje kusudio lako la maisha? Dondosha kwenye comment tuambie wewe umeligunduaje kusudi lako la maisha. Je, una wasiwasi? Je, unafurahia unachokifanya? Je, una enjoy? Je, unahisi ndo ulichoumbwa kuja kukifanya huku duniani? Je, unakifanya kwa ukamilifu? Unajitoa kwa asilimia ngapi kwenye jambo lako? You know what I'm saying? Shout out kwa everybody ambaye anafuatilia The Skankara Podcast, jukwaa la vijana lazungumza na vijana just kuwachanua kwenye afya ya akili, maendeleo binafsi na kujitambua zaidi ya sasa kwenye hili gurudumu la ujana ambako ndo maisha tunakoenda kuyatengenezea. You know what I'm saying? So kuwa na the Skankara, the way Skankara inakuwa na wewe ukue mentality, rohoni, afya ya akili, kimaendeleo kiujumla, man. Always tuone tukuwa tunaenda mbele, tusiwe tunarudi nyuma au usiwe umestuck. Usikubali kustuck, usikubali kurudi nyuma, always go forward. You know what I'm saying? Hii ndo Skankara Podcast, man. Share kwa marafiki zako, comment, like, subscribe.
Peace out na see you on my next one.